Yusuf Mhilu, pole kwa matokeo ya leo.
Asante sana.
Unadhani mmekosea wapi mpaka kupoteza dhidi ya Simba leo?
Mimi nafikiri hakuna sehemu tulikosea, lakini Simba walikuwa na bahati tu leo, sababu kila mtu alicheza mpira mzuri na kila mtu alipata nafasi, lakini mwenye alipata nafasi na akaitumia ndo alishinda.
Nafasi yenu katika ligi sio nzuri, na pengine ni plani gani ambayo mnayo kuelekea michuano inayofuata katika ligi kuu?
Plani zipo. Plani zipo. Hakuna mchezaji ambaye anapenda kushusha timu. Mimi mwenyewe leo na nyuma timu yangu sehemu ilipo. Nafikiri muda tunao kujipanga, tuna muda wa kutrain na kuwa fiti zaidi. Nafikiri mechi ambazo zimebakia zote hizo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima tushinde.
Kipindi cha kwanza mlionekana kucheza vizuri na kuwamiliki Simba, lakini kipindi cha pili mmepoteza mchezo, pengine hamkufuata maelekezo ya mwalimu.
Si maelekezo tulifuata, lakini naona na wao pia walipofika vyumbani vao pia katika vyumba vyao walipewa maelekezo, walipokuja uwanjani tekniki zao zikafanikiwa, kwa na sisi tukafeli.
Kipindi cha kwanza na cha pili kilikuwa tofauti, utofauti wake ulikuwaje?
Au tofauti nafikiri ilikuwa kwenye uchezaji. Sisi tulipoingia kipindi cha pili tulicheza vile vile, lakini wenzetu walipoingia kipindi cha pili wakaongeza washambuliaji toa kiungo, wakaongeza washambuliaji kwa wakawa na nafasi kubwa sana kupata nafasi mara kwa mara.
Tutegemee kuiona Kagera Sugar ikibaki katika ligi msimu huu?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia lazima timu ya watu tuibakishe, sababu tulikuta iko juu, lazima tuipeleke juu.
Baada ya kufungwa goli la pili, kuna ilionekana kama kuwafuata mabeki kama kuonyesha hali ambayo sitofahamu. Nini kilitokea?
Kikubwa kwenye mchezo mtu anakuwa upo kwenye tempa kubwa. Hakuna mtu ambaye anaingia uwanjani anapenda kufungwa. Simba msimu huu tufunga mara mbili. Hakuna mwanaume ambaye anaingia uwanjani akakubali mwanaume mwenzie akamfunga mara kwa mara. Kwa hiyo pale tumeingia uwanjani leo tulitaka tushinde, ila kwa bahati mbaya tukafungwa. Kwa hiyo ile ni hasira tu ambayo ilipanda kwa bahati mbaya, lakini baadaye ikashuka.
Mchezo ulikuwa mzuri, nashukuru Mungu mchezo umeisha salama.
Nini ambacho kiliwafanya mchezo umalizike kwa tofauti?
Nadhani mimi nadhani ni matokeo tu, wenzetu wamekuwa bora kipindi cha pili, sisi tulikuwa bora kipindi cha kwanza. Kwa nafasi walizopata kipindi cha pili wamezitumia na wameweza kupata pointi 3.
Wanasema mpira mchezo wa makosa, mlikosea wapi mpaka mkawiniwa katika kipindi cha pili?
Ni makosa nadhani madogo madogo, nadhani mwalimu aliyomeona kwa mechi zinazokuja zingine atafanya kazi na tutaweza kupata pointi 3.
Nafasi yenu kama Kagera kwenye ligi kuu na itazamaje? Mnapambania vipi kusalia?
Ligi bado ni ngumu na mechi bado tunazo mkononi. Wewe hesabia Kagera msimu ujao utaiona kuna ligi.
Nini kinakupa imani?
Timu yangu simeiona hata mwenyewe imecheza katika mchezo mzuri kabisa. Kwa hiyo kwa ligi tutafanya vizuri na tutabaki kwenye ligi.
Kwenu kipindi cha pili mkapata ushindi wa mabao mawili. Kitu gani ambacho sana mlikishindwa kipindi cha kwanza?
Mi mwanzo naweza sema nashukuru Mungu kwa mchezo wote. Kipindi cha kwanza naweza sema tulianza chini kidogo. Opponent wetu akapata bao ya kwanza, pia tukaendelea kucheza hivyo, sababu manake ni mpira, lazima ucheze hadi dakika 90 ziishe. Second half tukakuja kaa tumejipanga vizuri, alafu wapinzani wetu pia wakajaribu kurudi nyuma kuzuia. Hapo ndo wakati tumepata chance za kuscore hizo bao mbili.
Onyango, mmepangiwa na Kaizer Chiefs kunako Champions League. Focus ya timu ikoje?
Hiyo siwezi taka kuongelea kwa saizi, manake bado tuna mechi zingine hapa nyumbani nafaa tucheze. Focus yetu bado ni kuprepare game next. Siwezi taka kuongelea hiyo ingine ya saizi.
Mnaenda kucheza na Yanga, support ya mashabiki kwa kiasi gani iongezeke?
Ya mimi kenye naweza sema kwa mashabiki ili wajitokeze kwa wingi kutusupport, sababu tutakuwa nyumbani, wakuje kwa wingi kutusupport pia sisi tujaribu uwezo wetu tupate matokeo mazuri.
Shukrani.